Nataka pia tusome Zaburi ya 34 na mstari wa 4. Biblia inasema, "Kiacheng Jehova, I sought the Lord and he heard me and he delivered me from all my fears." Nalimtafuta Bwana naye akanijibu na akaniponya na hofu zangu zote. Hii mwaka wa 2026 kifunguo ni kutafuta Bwana. Tuna mahitaji mengi, tuna changamoto nyingi, lakini ukitafuta Bwana, kitu cha kwanza, yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo wa mambo mazuri na mwisho wa mambo mabaya. Tumtafute Bwana ambaye ni Alfa na Omega. Kitu cha pili, tunatafuta Bwana ambaye ni jibu kwa kila jambo. Ukiwa na shida ya kiroho, anakusamehe dhambi. Ukiwa na shida ya kimwili, anakuponya. Ukisumbuka, anakuwezesha. Ukiwa uko chini umevunjika moyo, anainua moyo wako kwa kukupa matumaini. Tutafute Bwana. Jambo la pili, yeye anatujibu na vitu viwili. Kitu cha kwanza, anatupa amani ipitayo fahamu zote, na kitu cha pili, anakutana na mahitaji yetu, na jambo la mwisho, anatuponya na hofu zetu zote. Kila mtu ako na hofu zake, vijana wako na yao. Umeona the young people are here. Even the young people, they have their own fears. Wazee wako na their own fears, wamama wako na their own fears, lakini Mungu ameahidi kutuponya na hofu zetu zote. Asanteni sana familia ya Rono kwa kukubali kufungua mlango yenu na kutukaribisha. Naomba Mungu awabariki, and what you desire in 2026, Mungu awape na awape maradufu. Baba mwema, bariki jamii ya Rono pamoja na mama na watoto na kutana na mahitaji yao, wafanikishe kwa kila jambo, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Basi, tumeshukuru. Hii nyumba ya kwanza nimeanza pastor. Asante.
Karibu sana.